Watu wanapenda kutafsiri maneno tofauti kwa kujifanya. Mimi sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mfuasi wa sera na matendo ya Magufuli na CCM mpya. Tunafahamu Sugu ni mbunge wa Mbeya kama ilivyo Jei mbunge wa Mikumi Chadema, au vipi? Sasa mfano mimi chama changu kimenituma Mbeya kwenda kuelezea sera na ilani za chama changu au kwenda kumnadi mgombea wa chama changu. Kwa kipindi cha CCM ile ya zamani nilisema nisingeweza kwenda kwa sababu ilikuwa haitendi kile ambacho inakisema, lakini nikasema hivi, kwa CCM hii mpya na kwa matendo ya Rais pia Magufuli yanayoyafanya, na mimi kama mwanachama wa CCM mpya hii ambayo ndio imenivutia kujiunga nayo, ina maana nikitumwa kwenda Mbeya kufanya kampeni ya kumnadi mgombea wangu pale Mbeya, nitakwenda bila kusita, kwa sababu ninacho cha kuwaelezea wana Mbeya. Naelezea kwamba kipindi kile nisingeweza kwenda kwa sababu ningekuwa sina cha kuelezea, kwa sababu CCM haikuwa vile, hata rais aliyokuwepo kipindi kile nisingeweza kumtetea mbele ya watu wa Mbeya. Tumeelewa. Lakini kwa CCM hii mpya, hata nikitumwa kesho Mbeya, nitakwenda na nitaelezea sera za chama changu, matendo ya rais wangu, kwa sababu yanaonekana. Kwa sababu hiyo, na uhakika 99% Sugu tutamng'oa Mbeya, kwa sababu yeye ana miaka 10 tayari. Wa Mbeya matarajio yao mengi sasa hivi hayapo, umeelewa? Kwa yeye binafsi kashafaidika. Kumbuka Sugu amechukua ubunge wa Mbeya akiwa amepanga chumba kimoja Sinza, lakini leo hii ana hoteli ya kifahari, umeelewa? Wale wapiga kura wake maisha yao yako vile vile. Sasa nasema hivi, sasa kupitia hivyo niliongea na watu fulani pia kwenye TV, nikawaambia bwana, kinachotokea kwamba kwa sababu tayari chama changu kipya kina CCM mpya, na maana hii CCM sasa hivi sio ya zamani, na ina maana naweza kwenda Mbeya, na kipindi kile Sugu alikuwa yuko Chadema na ndio kwanza kaingia madarakani, kwa nisingeweza kumhukumu, lakini sasa ana miaka 10. Wale wapiga kura wake mimi nafahamu ni vijana wa Mbeya, kina mama wa Mbeya, wazee wa Mbeya, wana maisha yale yale kama ambavyo alivyoingia yeye zamani, unaona. Lakini yeye binafsi maisha yake yamebadilika. Sugu anabadilisha kila aina ya magari, Sugu ana hoteli ya nyota 5. Lakini niambie, Mbeya wamebadilisha nini maisha ya wale vijana? Hata mikopo ni shida kupitia mbunge. Wako wasanii kule, kuandaa matukio kwa ajili ya wasanii, kuwasaidia mmoja mmoja ni shida, lakini yeye tayari kafaidika sana. Kwa katika mazingira kama hayo, mimi nikitumwa na chama changu kwenda Mbeya, nitakwenda kuwaambia wananchi namna hiyo, na kupitia maneno hayo naamini tutamwaga mapema.
Okay. Okay.
Mimi sio kama mimi niende Mbeya nikagombee, mimi sio mkazi wa Mbeya. Na kwetu Morogoro, Morogoro yangu inanishinda Mbeya nifanye nini?
Yeah.
Lakini kwa sababu nina chama kipya na uwezo wa kwenda Mbeya, hata Mikumi nikaenda, nikaambia jamani, hata Mikumi je, tulimchagua pamoja tukiwa Chadema, si ndio hivyo?
Okay.
Lakini alituahidi hivi na hivi, na matokeo yake tumemwona. Je, amejenga shule ya kisasa Kinondoni, Dar es Salaam, lakini vijana wa Mikumi wanasoma wanakaa chini, madawati wengine hawana. Unaelewa? Kwa mimi binafsi wake anasema ningekuwa mimi mbunge nisingekubali sawa wapiga kura wangu. Niko tayari kutoa hela zangu za mfukoni niwape watu. Nilikuwa nasema kwenye kampeni nikaonekana kama kichaa. Lakini leo wanaona wale ambao waliwaamini kwamba ndio chama cha upinzani, ndio mbadala wa CCM, leo wanafanya yale yale ambayo CCM ya zamani iliyafanya. CCM mpya haifanyi hivyo. Ndio maana Rais Magufuli leo hii ana mwaka wa tatu hajaenda Ulaya. Sio kitu cha kawaida. Mbona bwana, kazuia safari za ovyo za waziri Ulaya, tumehamia Dodoma. Tunajenga reli, tunanunua ndege, vitu kibao. Kwa katika mazingira kama hayo, nitakwenda Mbeya kuwaambia watu jamani, sasa hivi iko hivi, iko hivi, kwa tumpige chini Sugu, tumpe mbunge wa watu ambaye atatimiza ilani ya CCM, atatekeleza sera za Rais Magufuli, bora za kuacha umimi.
Okay.
Umeelewa bwana? Yeah, kwa nadhani issue ni hiyo, kwamba nitakwenda Mbeya kuwaambia watu hicho na kuwaambia matatizo ya Sugu ambaye leo ni tajiri mwenye mahoteli, ikiwa wapiga kura wake wako vile vile, kwa sababu ni msanii mwenzangu. Kwangu mimi usanii sio bora kuliko maisha ya Watanzania. Hata urafiki sio, hata mama yangu mzazi kama atakuwa na gharimu Tanzania, nitakuwa lazima mama yangu aondoke ili Tanzania ineemeke. Kwangu mimi Watanzania ni bora kuliko urafiki, Watanzania ni bora kuliko usanii. Nitakwenda kuwapigania Watanzania ili wapate maisha bora, sababu nchi yao ina kila kitu, badala ya kuendekeza urafiki halafu mtu ambaye anawasahau watu wake. Kumi.